Nalipokea neno lako Bwana katika uweza wa jina la Yesu mwana wa Mungu.
Kana ũrĩa guo nĩ ũkwenda. Mwathani, ĩtĩkĩra kũndongoria na kũndũĩrĩra, tondũ warekereria ndĩrũĩrĩre nĩ ngũconoka.
Baba Father, nakuomba Bwana kwa uwezo wa jina lako Bwana, ninahitaji stoke ya maombi, nahitaji neema yako Baba Jehova, ya kwamba mahali ambapo Bwana Jehova huenda mahali ambapo nimepungukiwa, naomba ukanijaze sasa hivi Baba
Icoka ciakwa itirĩ hinya Mwathani, hiũhia maũndũ makwa matige gũthiĩ o rĩrĩa wothe woneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Asubuhi ya siku ya leo Jehova Mungu, naomba mkono wako ulio juu sana Bwana ukawe juu yetu Jehova Ngai, kwa sababu ya hilo neno Bwana, nisaidie Jehova Ngai, nikakae kama lile neno Bwana, mkono wako ukawe juu yetu.
yetu na Mungu wa mbinguni Bwana, naomba kwa neema yako na kwa uweza wako kuongezea Bwana kwa uweza wa jina la Yesu Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Dakika zingine mbili wapendwa, Bwana asifiwe sana. Nasikia hiyo kichwa ambayo nimepewa, neno ambayo tumepewa. Baba, hakuna mtu ana kilio ya mattress.
Nĩguo.
Sijui ni nani, baba akupatane na yeye.
Amen.
Akitoka hapa hiyo mattress unaomba inaletwa mara mingi mbele ya macho yangu.
Amina. Aha.
Baba apatane na wewe.
Amen.
Pengine ni nguo unataka kuongezewa, pengine ni stock hata ya kazi unahitaji kuongezewa. Mungu wa mbingu aliongezea Suleimani na akampatia hata vile vitu ambavyo hakuomba. Si unisaidie tu tuombe ya kwamba mali ambapo pote tunahitaji kuongezewa, hata nguvu za maombi atuongezee za kumalizia. Baba wetu na Mungu wa mbingu na nchi, Bwana, asante kwa sababu ya neno ambalo limeletwa Bwana. Mfalme wa falme ni wewe tu Bwana, kwa uweza wa jina lako takatifu na teule Bwana. Baba Father, umekuwa mwaminifu na mwema Jehova. Bwana wa baraka na uweza ni wewe tu. Katika uweza wa jina lako takatifu na teule Bwana, nahitaji kuongezewa nawe Bwana. Abba Father Jehova, hata yale ambayo sijaomba tangia Jumatatu mpaka leo, Jehova ninakuomba Mesaya ya kwamba Bwana utazidi kuniongezea katika jina la Yesu nguvu za maombi, nguvu za huduma, za kufanya kazi yako Bwana. Jehova utaniongezea baraka zako Bwana ni nyingi, haujawahi pungukiwa. Ewe Bwana wa baraka na uweza, Baba wetu, nina imani ya kwamba utatuongezea hata katika madhabahu haya, utatuongezea wababa, utatuongezea wazee, wanarika Jehova. Asante maana wewe ni mwema. Naomba neema ya furaha na ongezeko na kutoka kwako katika jina la Yesu. Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, wewe ni mwema na mwaminifu. Twakuheshimu, twakuinua, twakutukuza juu ya kila jambo. Na Bwana wa baraka, chukua ushukani. Tungali tunazidi kuomba kusaidiwa nawe, ukitusamehe dhambi na makosa yetu Baba, tusije tukakuzoea katika uweza wako Jehova. Bwana wa baraka na uweza, siku ya nne Jehova tunaombea Baba, nimeziombea hata zile za Ark of Apostles, hata wale wajakuja Bwana, na hata Berea na Rehobothu Baba, utaonekana na dhehebu mbalimbali Bwana, familia zitasimama kwa uweza wako Jehova. Wewe ndio ulisema katika neno lako, ndoa iheshimiwe na watu wote kwa uweza wako Jehova. Baba wetu na Mungu, tenganishe na dhambi na roho yote ya kuuana, watu wanatoana uhai katika familia na jamii. Jehova, tuondolee hiyo anga katika jina la Yesu. Na Bwana wa baraka, tukiwa na wapendwa hawa Bwana, tumeomba siku ya leo, huyu mtu anazidi kuinuka katika eneo la Kiserian akiwa na panga na kisu ambao anakatakata watu Bwana, hata kwa mashamba Jehova.
Shindwe katika jina la Yesu.
O mothe amwe na andũ aya aku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa mũndũ ũcio etĩtio thakame aroraga bamĩrĩ cia andũ, Ngai wakwa nĩ twamũkania kũrĩa arĩ Jehova Ngai, twamũnena moko-inĩ ma thirikari na ndekũraga mũndũ ũngĩ, hata ua mwingine katika jina la Yesu.
Nĩguo, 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 mukanie Ngai katika jina la Yesu. Yes,
Enough is enough. Tumepatiana mikononi mwa serikali, tumepatiana mikononi mwa Mungu.
nĩguo,
Baba, we wanyitire Saulu ũkĩmũrũnda thikũ ithatũ, mũndũ ũcio Ngai kũrĩa etĩtio thakame tũtiũĩ, tunamshika sasa katika jina la Yesu na tunampeana kwa nguvu na mamlaka iliyo ya Jehova.
tunamkamata mahali alipo kwa nguvu na mamlaka yako Jehova Mungu wa Israeli.
Hiyo dhabihu wanatoa na damu ya watu tumemkataza na tumekataa in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in agreement our Father, Jehovah my Father.
Tumempeana mikononi mwako na pia tumempeana mikononi mwa serikali, tukaweze kufanya ashikwe na akoseshwe nguvu na anyamazishwe katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Hata wezi na warogi ambao wanainukaga mwezi wa 11 na Disemba, wengine wakiwa na motorbike, wakiwa na mapanga na bunduki, tumewapatiana mikononi mwa Mungu ya kwamba sasa hivi wataishiwa na nguvu. Hiyo mawazo mabaya ianze kuwaondoka, ianze kuwaondoka katika jina la Yesu.
Mwana wa Daudi Jehova, Bwana wa baraka na uweza, tumepokea neno lako, tusaidie liye ndani yetu, neno liyo na nguvu. Suleimani aliomba ukamtendea zaidi ya vile ambavyo alivyoomba. Sasa leo tuongezee kile ambacho tulikuwa nacho kwa uchache, tuongezee kwa utele katika uweza wako Bwana. Twakuhimidi Jehova, kila jambo ambalo tunazidi kuliombea, tunaamini ya kwamba Bwana utaonekana sasa na milele, na hakutakuwa premature death ambayo itafuatana nasi na divorce hakuna katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, nimepanda watu wako Bwana. Asante kwa sababu ya kiongozi wa siku ya leo. Harun, mpatie neema na nguvu zako, na kuna vita wanapitia hali moja na ile ingine, na ipatiana mikononi mwako ya kwamba utawashughulikia kila mahitaji hata ya siri. Jehova uko nayo Bwana na unaweza Bwana. Leo tumedeclare ongezeko hata katika kanisa la Bwana, hata katika maisha yetu hatutapungukiwa. Tumesimama na neno la Bwana katika Zaburi 23 ya kwamba Mungu hatutapungukiwa ukiwa pamoja nasi. Bwana, wewe ni mchungaji mwema, enda na watu wako Bwana, umebarikisha kazi ya mikono yao na hata biashara yao, hata boma zao sasa na milele Jehova. Na tunapoondoka kwenda ushirika, tujalie wema wako na fadhili zako. Onekana Jehova hata kwa kila jambo. Wakabidhi mikononi mwa Mungu Baba na Roho Mtakatifu, tuomba na tuamini. Baraka za Ibrahimu na Isaka zikawe juu yenu, wala wema likaweze kuwazukia. Baba akabariki chakula chenu na maji yenu. Mkono wa Bwana ulio hodari ukawe juu ya kila mmoja. Mungu akawafanya kuwa hodari kwa kila jambo utakaotenda. Baba aachilie ongezeko katika maisha yenu, katika jamii zenu na familia yenu. Na watakaopewa neema ya kwenda na ndege Bwana walinde, na hata motorbike Bwana walinde, na miguu na magari Bwana walinde. Amani ya Bwana ambayo haifahamiki na mawazo ya wanadamu iwe juu ya kila mmoja, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. Shalom, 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 shalom. Kesho.